Mtazamaji, wanandoa wawili mjini Nakuru wameadhimisha miaka 50 ya ndoa baada ya kufunga pingu za maisha mnamo mwaka 1972. David Kinyanjui Macharia mwenye umri wa miaka 78 na mkewe Rosemary wa miaka 74 wanasema ndoa yao imedumu kwa muda mrefu kutokana na uelewano mkubwa baina yao na nia ya kuomba msamaha kila wakati mmoja wao anapokosea. Aidha, wametaja malumbano kuhusu pesa na majukumu yanayokinzana kuwa tishio kubwa kwa ndoa za kisasa. Tazama.
Kando na pete zilizopo kwenye vidole vya David Kinyanjui na mkewe Rosemary vikiashiria uhusiano wao hadi kifo kiwatenganishe, pia zinaashiria kumbukumbu kuwa ndoa yao imedumu kwa muda mrefu.
In absolute fidelity, love.
Waumini walikusanyika katika kanisa la Kianglikana la All Saints Section 58 parokia ya Nakuru kushuhudia wawili hao wakila kiapo tena baada ya kufunga ndoa tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 1972. Nyimbo zinaendelea kuimbwa huku waumini wakisubiri kuwasili kwa wachumba hao. Wanandoa hao ambao wamebarikiwa na watoto watatu na wajukuu 6 wanaingia kanisani huku kukiwa na muziki, densi na shamra shamra kutoka kwa waumini. Askofu Joseph Muchai ambaye anaongoza ibada hii anasoma viapo kwa wanandoa hao na wanavikariri.
As the rings never end, so my love will be never ending.
As precious as the gold it is made from, so precious you are to me.
Rosemary alimtaja mumewe kuwa mtu mwenye kujali ambaye hasiti kamwe kuomba msamaha anapokosea.
Marriage ikiwa ime break, ni two animals which were together, they have been separated. The enemy will now be able to be creeping this one, na hana mtu wa kumsaidia. Fight it together.
Wanandoa hao wanasisitiza kwamba ili ndoa idumu, wahusika wanapaswa kuwa na umoja na subra
Hata kukiwa na shida shida hizi za nyumbani ni kuvumiliana, kwa sababu mwanadamu ana makosa yake, na makosa hayo akiendelea nayo mambo mengine huharibika.
hata mambo yanapokuwa magumu. Rosemary anasema kosa ambalo wanandoa hufanya ni kuangazia zaidi swala la fedha katika ndoa, huku akipuuza nguzo nyingine muhimu kwa uthabiti wa ndoa. Nancy Okware, Darubini Wikendi.